Ng'ombe hufa, punda na wanyama wengine wote hufa, na sisi binadamu tunafariki. Ili binadamu utofautiane na wanyama, siku ukiondoka hapa duniani ni lazima uwe una ambacho kitazungumzwa kesho na kesho kutwa. Ukiwa huna kitu hicho, hautatofautiana na wanyama wengine. Babu yetu Mzee Edwin Mtei amelitimiza kusudi hilo la kibinadamu na la maisha, kwa sababu kuasisi Chadema ameasisi noma ambayo leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja guys, ile akaunti kubwa kwanza imefungwa, kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hii account. So guys, kama hujasubscribe usiondoke bila kusubscribe. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu leo tulikuwa na mkutano wa kuaga wa mzee wetu wa Chadema. Leo Chadema walikutana wote, viongozi wote wa Chadema, na kilichonifurahisha sana ni yule kijana ambaye wa Chadema, mwenyekiti wa Chadema ambaye anaitwa Deogratias. So yule kijana aliongea maneno ya msingi sana, ukiyasikiliza unaweza ukajua kweli ni kijana mdogo, lakini ameongea maneno ya busara. Kuna maneno mawili ameongezea mbele ya waziri mkuu. Amesema bwana, wanyama na sisi tuna utofauti. Tofauti yetu ni nini? Mnyama leo akifa anaambiwa mnyama amekufa, lakini kama sisi binadamu tukifa tunasema huyo amefariki. Yaani kuna kufariki na kufa. Sasa kwa kufariki kwetu ina maana sisi inatumaanisha tuna akili kushinda ule mnyama, na kila wakati unahitajika, kama we ni binadamu unaishi na watu, unatakiwa siku ukifa uache historia, watu wakuwe wanakumbukia bana, fulani amefariki, lakini ameacha historia fulani.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Mimi naitwa Deogratias Mahinyila, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa, tunaitwa Bavicha. Vijana hatuna uzoefu mkubwa sana wa kuzungumza misibani, lakini kwa vile tumepata nafasi hii ya kumwaga babu yetu, na sisi ni lazima tu tuna neno la kusema. Tutafanya hivyo. Ng'ombe hufa, punda na wanyama wengine wote hufa, na sisi binadamu tunafariki. Ili binadamu utofautiane na wanyama, siku ukiondoka hapa duniani ni lazima uwe una ambacho kitazungumzwa kesho na kesho kutwa. Ukiwa huna kitu hicho, hautatofautiana na wanyama wengine. Babu yetu Mzee Edwin Mtei amelitimiza kusudi hilo la kibinadamu na la maisha, kwa sababu kuasisi Chadema ameasisi noma ambayo leo.
Lakini ikiwa huna historia yoyote ulioiacha, hauna utofauti na ule mnyama aliyekufa. Hauna utofauti na ule mnyama aliyekufa, kwa sababu mnyama hawezi kuacha historia yoyote kwenye maisha yake. Akiwa amekufa hawezi akasemekana bana, yule mnyama alikuwa hivi alikuwa hivi. Hapana. So kama we ni binadamu, tengeneza chochote ambacho ukishafariki watu wawe wanakumbukia wakiwa wanasema bana, da fulani amefariki, lakini ametuachia kitu fulani. Yale maneno kweli yalimgusa hata waziri mkuu mwenyewe. Wakati waziri mkuu anakuja kuongea aliyapitia, lakini hakwenda direct kwenye point yule kijana, lakini aligusia kwa juu akiwa anasema bwana, mimi maneno yenu nimeyasikia na nitatekeleza, nitapeleka kwa rais na rais lazima atafanyia kazi. Kwa kweli sio maneno mabaya, tuseme ukweli, sio maneno mabaya, ni maneno mazuri ambayo yenye msingi kwa mtu mzima kama yeye pale alipo na ni waziri mkuu. Ni maneno ambao wananchi walikuwa wanasubiria atamke maneno kama yale, lakini sio kama ile walikuwa wamefanya siku mbili tatu pale ya kwenda kwenye msiba wa Chadema kwenda kushusha zile bendera wale polisi. Yalikuwa ni maneno mabaya sana. Yaani watu wengi walikuwa wamejiuliza kwa nini, kuna tatizo gani hapa? Kwa nini wanaandamwa hivi Chadema? Kuna tatizo gani? Lakini nakuja kuona kama lile waziri mkuu amekuja kulifuta baada ya kuja pale, ina maana kafuta yale. So watu wataanza kuona kama kweli Chadema kinajulikana kama chama kama vyama vingine, na Chadema ni chama pinzani kikubwa katika vyama vyote. Kwa sasa hivi chama kinachoongoza ni CCM, lakini katika vyama vipinzani vipo nyuma ya CCM. Cha kwanza kikubwa kinaweza kikashindana na CCM ni Chadema peke yake. Vingine vyote ni vidogo vidogo vinakuja sasa hivi, lakini Chadema ndio kinakuwa ni chama kikubwa kinalingana na CCM. So leo walifanya maneno mazuri sana, yani ni historia. Kwa mimi naweza nikasema ni historia walioandikisha, kwa sababu Ule kuja pamoja, kuongea, kusikilizana ni maneno ambaye yanaleta furaha kubwa sana kwa wananchi. Wengine wanapenda maneno kama hao, wakianza kuona bana serikali yao inakaa na pande zote mbili, kutokujali bana wewe ni chama fulani au wewe umetoka upande fulani. Lakini sasa unaweza ukajua vijana kama hawa ndio wanaotakikana. Kijana kama huyu bado ni kijana mdogo sana, lakini cheo alichokibeba ni cheo kikubwa sana. Unaelewa? Ni cheo kikubwa sana kati ya vijana sasa hivi. Vijana huwa sisi kwenye misiba sijui wapi hatuongelee kama alivyotamka yeye mwenyewe. Vijana kwenye misiba hawahusiki, yani vijana waambie tu mambo mengine, lakini kwenye misiba inaachiwa tu wazee ndo wanaenda kushiriki pale, ndo wanaenda kuongea, wanaenda kufanya kila kitu. Lakini ukianza kuona vijana wanaanza kutokea kwenye misiba, wanakaa, wanaongea, wanatuma rambirambi zao, wanaaga mwili ule, wanafanya kila kitu, ujue kweli kuna mabadiliko makubwa yaliyojiri kwenye nchi, na ni jambo nzuri sana. Inabidi kila saa kama sisi Wanatanganyika tuwe tunalitumia kwa muda wote. Ukishaanza kusikia bwana sehemu fulani bwana kumetokea tatizo fulani, vijana wawe ni watu wa kwanza kwanza kujitokeza kwenda pale kwenda kuongelea. Huwa inajenga ile nafasi ya vijana wengine ambao walikuwa hawaamini kwamba mambo kama haya yanaweza kawezekana. Hapo ndo wanakuja kupatwa na ile nia ya kujua bwana, kumbe tunaweza tukafanya hata sisi kama wenzetu wanafanya, kwa nini sisi tusifanye? So pale ndo inabadilisha system ya serikali, na serikali hii nafasi haitumie sana. Mimi naweza nikasema serikali haitumie hii nafasi, ni nafasi kubwa sana ambayo nchi nyingine zinatamani, yani vijana wao waanze kutumika na serikali hivi, lakini sio serikali inaanza kupuuzia. Ikianza kupuuzia ndipo hapo mambo yanazidi kuharibika, na unajua mambo yaliyotokea tarehe 29 Oktoba. So mambo ya kupuuzia puuzia ndio wanaoharibu mambo mengi sana. Bana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Kumbukeni ile akaunti kubwa guys imefungwa, kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo akaunti. So guys, see you next video guys. Bye bye.